Nilikuwa nina sehemu ya uongozi ambayo niliishia kwenye moja ya pointi nilizozungumza jana ni Yesu kama kielelezo, mfano wa kiongozi na maadili ambayo nilikuwa naendelea nayo kuhusu uongozi. Na hivyo utaona kwamba hata kama pande moja na mwingine vinakwenda pamoja, lakini kiongozi hataki kuwa mtawala dhalimu, tulisoma hilo. Hataki kuwa au kutumia nafasi yake kwa manufaa yake binafsi. Tulisema pia kwamba tukatoa mfano wa wana wa Eli, makuhani waliokuwa wakiwajibika hekaluni, lakini huku wakijitwalia sadaka zilizonona kwa matumizi yao binafsi, tena kwa udanganyifu wa kudanganya kwamba mzee ndiye anahitaji hii. Na hivyo tukaona kwamba kiongozi hapaswi kujitengenezea mafanikio au manufaa yake binafsi zaidi ya wale anaowafanyia kazi. Lakini pia tuliona kwamba haipasi mtu anayekuwa kiongozi kuwa na upendeleo. Na ndipo tulipoenda katika sehemu ya kuzungumza habari ya Yesu kuwa kiongozi mfano. Yeye alijitoa, alijitolea, hakutumikiwa. Na ndio maana wakati fulani Petro alimgomea Yesu kumnawisha miguu. Hakumwelewa Yesu kwamba anafanyaje kosa au kitendo cha kumnawisha miguu wakati yeye anajua kabisa kwamba si halali kwake kwa kiongozi kufanya kazi ya chini kwa kiwango kile. Huduma ya kunawisha miguu ilikuwa ni huduma inayofanywa na watumwa kwa mabwana zao na hata kwa wageni wanaoingia katika nyumba zao. Iweje Yesu atuoshe miguu? Yesu akamwambia, inakupasa uelewe, maana usipofanya hivyo basi hata ushirika nao unaharibika, maana hutakuwa na shirika pamoja nami. Hii inaonyesha kwamba Yesu alijishusha mpaka kiwango cha chini. Lakini zaidi ya kiwango cha chini, jana tulisoma fungu likasema akaenda akashuka mpaka mauti. Tena mauti ya namna gani? Mauti ya msalaba, ile wanaotendewa wa dhambi, watu waliolaaniwa. Alishuka chini. Ni mara ngapi sisi tunaoitwa viongozi, tunapozungumza viongozi tulisema kuna viongozi katika familia. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba hata kama unaishi na mtu mahali mnapoishi, kuna majukumu, kuna mipango inayokuwepo inayokufanya kwamba ujikute kwamba una wajibu wa kufanya kama kiongozi. Lakini tunapokuja kanisani, tuna viongozi pia walioteuliwa, tuliowateua na kuwapendekeza mbele za Mwenyezi Mungu wasimame kwa ajili ya majukumu kadha wa kadha ambayo kwayo wanaweza wakasaidia na kulisimamia kanisa. Swali tunaloweza kujiuliza, je, ni mara ngapi tumetumia nafasi hiyo kujinawirisha sisi wenyewe, kujipatia sifa sisi wenyewe, kujipatia faida sisi wenyewe, tofauti na malengo ya kufanya kwa manufaa ya kanisa na kwa kumuinua Yesu Kristo ambaye ni mfano bora wa kiongozi. Tunahitaji heshima, tunahitaji kusalimiwa, tunahitaji kupewa zawadi, tunahitaji kupongezwa. Hongera bwana, tumefanya kazi ya Mungu, lakini bado tunahitaji tupongezwe baada ya effort, tupewe hongera na sifa, tupewe suti za kuvaa maana tumepiga injili. Pewe gari kwa sababu tu tumewajibika. Wengine wamejengewa nyumba. Sisemi kwamba kufanya hivyo, kujengewa, kununuliwa gari au kushukuriwa au kupendekea au kusifiwa kwamba ni tatizo, lakini lisiwe ndilo lengo lako la utumishi. Kwa maana kwamba umepongezwa, hujapongezwa, kwako lisiwe tatizo. Umepewa zawadi, hukupewa, chapa kazi.
Hapo ndipo unapokuwa kiongozi. Ndio maana nakwambia kwamba ikiwa umebahatika kupewa zawadi, shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini uangalie pia usije ukapokea zawadi ikawa ndio malipo yako ya kazi uliyofanya, wakati kwa Mungu hutapewa thawabu tena. Usihitaji sana zawadi kwa kazi unazofanya. Leo nitagusa sehemu mbili. Sifa za kiongozi mwenye mafanikio. Sifa za kiongozi mwenye mafanikio, na hapo naweza nikatengeneza kama muda utaendelea kuruhusu, nitataja pia mahusiano ya kiongozi na wale anaowaongoza. Na hayo yote ni kwa kifupi tu kiasi fulani. Sifa za kiongozi mwenye mafanikio. Tulizungumza sifa za kiongozi ambazo tulisoma mafungu kadhaa yaliyotutajia sifa za kiongozi: awe mcha Mungu, awe mwenye hekima, awe mwenye busara, awe alijazwa na Roho Mtakatifu, mwenye uwezo, mwenye kuchukia mapato ya udhalimu na asiyepiga watu, asiyezoelea ulevi na vitu vingi ambavyo tulivisoma katika ile sifa za viongozi. Na sasa hawa viongozi nataka niguse pia sifa gani ya kiongozi mwenye mafanikio au anayetarajia kuwa na mafanikio. Kama kawaida, shika Biblia yako leo tena nitaona kwamba je, utabahatika angalau kusoma? Jana hukufanikiwa, ulipiga piga chenga na ukafanikiwa pia kutokusoma. Sasa nataka tena leo tena pia utakwepa au utasoma. Lakini lengo la kusema tusome ni ili tuwe pamoja. Unaposoma fungu ukiliangalia linakuwa vizuri. Kwa hiyo kama litasomwa na mwingine, na wewe unaweza ukawa miongoni mwa wasomaji kwa kusikiliza na kufuatilia kile kinachosomwa. Kwa nini nazungumzia juu ya kiongozi mwenye mafanikio? Hakuna kiongozi aliyepewa jukumu asiyepaswa au asiyewajibika kutoa matokeo mazuri ya kazi aliyopewa. Matokeo ya kazi uliopewa ni muhimu sana kwa kazi ya Mungu unayoifanya. Kwa hiyo kila kiongozi anayeongoza lazima awe na matokeo. Mafanikio gani unayoeleza? Hivi karibuni, siku chache zinazobakia, tutakuwa na uchaguzi wa watendakazi. Swali ambalo unapaswa kujiuliza kwa wale ambao huenda walipewa majukumu katika kanisa katika kuongoza. Je, ni kitu gani unachoacha wakati wa makabidhiano ambacho kinathibitisha mafanikio ya uongozi wako katika mwaka 2025? Maana huna uhakika kwamba sio lazima urudi wewe kuwa kiongozi wa hiyo kitu. Ni jambo gani unaloweza kulieleza kwa watu kwamba nilipopokea jukumu la kuongoza, nilipokuwa kiongozi 2025, nilianza na mtaji wa aina fulani, nilianza na viwango vya aina fulani. Hivi leo ninavyokabidhi nina washiriki 225. Kwa maana kwamba mwaka huu wameongezeka washiriki 50 kulingana na hesabu. Kama ni kiongozi wa idara, ni effort ngapi? Tulikuwa na mipango ya kufanya hiki na hiki, tumefanikiwa kufanya effort 3 kati ya 5, na una sababu za hizo nyingine zilikwama wapi. Lakini mafanikio ni sehemu mojawapo inayofanya mwingine naye ajue ni nini cha kufanya. Unajua kuna wakati mwingine tunakabidhiana mafaili yasiyokuwa na chochote, yaani ulivyopokea ni hivyo hivyo. Na mahali pengine watu tunapokezana mkono, tunashikana mkono kukabidhiana. Mungu akubariki sana, karibu katika idara hii. Alafu huna hata kakaratasi ulikoandika kwamba kanaonyesha kwamba kuna kazi iliyofanyika. Ndugu zangu wapendwa, mlioko Simanjiro na hata mlioko Landanai, viongozi mlioko katika makanisa hayo ninayoyataja, ninaomba nisisitize jambo hili. Taarifa ya kazi ni muhimu. Taarifa ya kazi ni muhimu. Tunavyo vitabu vya taarifa kwenye maofisi zetu za kanisa. Taarifa ya kila idara, kila idara ina taarifa ya kujaza. Swali ni kwamba Je, mtu akikagua kile kitabu una taarifa za aina gani ulizotuma kila robo? Tumekuwa na ugonjwa wa kutokutuma taarifa kiasi ambacho tunakamuliwa sana ili tupate taarifa wakati vitabu vipo. Sasa taarifa inaweza ikaonyesha mafanikio au kukwama, na ile taarifa ndio inaweza kutumika kama tathmini inaweza kutusaidia kutengeneza mpango kazi wenye mafanikio tena kwa mwaka unaokuja. Kiongozi mwenye mafanikio, Mithali 29. Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18, unaweza kusoma tu kwa sauti.
Nasema
Ndio.
Mithali 29 mstari wa 18, pasipo maono watu huacha.
Naam.
Anasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikaye sheria.
Okay. Pasipo maono
Watu huacha kujizuia.
huacha kujizuia. Hivyo ninachozungumza hapa, point ninayoitaka hapa, nimesema nataja chache, tatu tu na nne. Kiongozi mwenye mafanikio ni yule mwenye njozi, mwenye maono, anaona mbele. Kiongozi yoyote ambaye hana njozi, hana maono, huyo atamaliza mwaka hajafanya chochote. Napozungumza maono, napozungumza njozi, zipo katika familia zetu. Umeajiriwa au hujaajiriwa, umejiajiri, wewe ni mkulima, una njozi gani katika hicho unachokifanya? Utajenga mwaka gani? Ikiwa tu unapokea mshahara unakula, alafu huna njozi, huna maono yoyote kwamba unatarajia baada ya miaka 3 niwe nimesimamisha kibanda. Nataka baada ya miaka 3, 5 niwe na ng'ombe 100, mbuzi 2000. Ile njozi na yale maono ndio yanayosaidia kupanga mpango kazi unaotembea sambamba na maono au njozi unaoiona kwamba hili kanisa. Juzi nilikuwa kwenye kanisa moja kwenye kambi, nikawapa njozi. Sasa hii njozi ni mbaya, njozi nyingine sio nzuri. Nikamwambia hili kanisa litaanguka baada ya miaka 5. Sasa sijui nao ni njozi, mimi sijui kama ni njozi. Lakini niangalia lile paa lilivyotengenezwa, nikamwambia hili kama kuna mafundi watembee karibu karibu, maana miaka 5 ijayo ili paa litakuwa limeanguka kabla mjamaliza kujenga na kufanya finishing. Mzee mmoja akaniambia hata mimi niliwahi kuangalia nikaona kama lina bonde bonde namna hiyo. Ndio anajenga tu kama mnavyojenga hivi. Sasa siwezi kusema kama ni njozi, tunatamani njozi za mafanikio. Hizi ndoto ndoto za kufa kufa sio nzuri sana. Unaota umekufa, wenzako wanaota wamefanikiwa, wewe unaota umepoteza hela, mara unaota umeanguka na gari, hata gari lenyewe huna, hata mpango wa kununua gari huna, lakini usiku umepata ajali ya gari, gari ukiamka hata gari huna. Sasa ndugu yangu, nini unaota hata mandoto ya ajabu ajabu haya? Tunataka tuote ndoto za mafanikio. Nimetaja gari nikakumbuka kwamba kuna gari imepata ajali na mhazini wetu wa conference amepata ajali. Mheshimiwa au Elda mzee mhazini wa conference Elda Kisimbo alipata ajali jana, nadhani ilikuwa jana kuamkia jana, kitokea Arusha, gari ikagongana uso kwa uso na gari nyingine. Basi ametoka, yuko kwenye matibabu, yuko KCMC kwenye matibabu, muendelee kumuombea. Hizi ajali huwa zinatokea tokea tu, lakini gari imecharazwa charazwa vizuri, maana amegongana uso kwa uso, lakini Mungu amemtoa salama. Ila ukiangalia Pastor Kitemba alikuwa anaonyesha picha, nikiangalia nasema, sasa ina maana alitokea wapi hapa? Maana upande uliochakazwa ni ule ule anaokaa dereva. Ule ule anaokaa dereva ndio umechakazwa zaidi, lakini dereva maana tena alikuwa, nadhani alikuwa mwenyewe kama sijakosea. Basi kwa hiyo mnapofanya maombi mjue kwamba kuna mgonjwa Anaendelea vizuri kwa maelezo yaliyotolewa dakika fulani, muda fulani uliopita, kwamba anaendelea na matibabu, amevunjika mkono, sijui kama ni sehemu nyingine, lakini kwa mkono ndio naosikia. Tutaendelea kupata habari zaidi, lakini hiyo ni taarifa kwenu. Niseme kwamba uwe na njozi za mafanikio. Uwe na njozi, usiwe na njozi za kukosa tu kila siku na njozi. Hizo mimi sioni kama ni njozi, labda ni vifuniko, ni giza, sio njozi. Wewe unaota tu kwamba mimi ni nkiva, nkiva, kila siku ni nkiva, kila siku mchango ukija mnasema jamani kanisa letu la Landanai, jamani unajua hali yetu ni mbaya. Ikija tena mchango mwingine conference mnasema jamani kanisa la Landanai, jamani si mnajua ile hali yetu, lile jiwe mnaloliona pale ndio nchi ilivyo kavu namna hiyo. Kumbe ni mioyo mikavu, sio shida ya Landanai, ni shida ya mtu fulani mwenye moyo mgumu. Nilikuwa naangalia mtu ameotesha vitunguu hapo hapo anavuna. Si tunaangalia hivi hivi. Kwani ameotesha ana nini? Ameshuka kutoka mbinguni. Na ana mashamba matatu si manne. Hata jana niliona lingine. Nilikuwa nimeenda out. Nilikuwa nimeenda out, nikaenda mimi nafikiri napelekwa beach. Kupika, nafikiri kwamba kuna bwawa liko hapo, kumbe ni vitunguu tena. Lakini pazuri panapendeza. Vitunguu yani ukiwa hata wakati mwingine huenda hata maharusi wangeweza kupigia picha kwenye vitunguu wakidhani kwamba ni ukoka. Panapendeza. Kwa nini alime vitunguu hapa hapa kwenye jiwe hapa, yeye anavuna, nyie mnakaa mnasema jamani amelima tena. Kesho kutwa anafungua shamba lingine, mnasema jamani amefungua lingine tena. Na kila anafungua lingine litafungua lingine. Tunahitaji watu wenye njozi zinazoonyesha fursa ya mafanikio mbele ya jukumu lililopewa, iwe ni la kifamilia, iwe ni la kijamii, la kihuduma au la kiroho kanisani. Hivyo tunapozungumza na kiongozi aliyeko kanisani, unapopewa idara ya vijana, ukapewa idara ya kina mama, ya wanawake, ukapewa idara ya watoto, dhamiria kwamba hawa watoto watano walioko hapa kanisani mwaka huu tutafanya hiki na hiki na kile, hata watoto wajue kwamba kweli kanisa lina viongozi wanaowalea. Unapanga mikakati, kiongozi mwenye njozi, hawa watoto tutakwenda. Mlishai kwenda kwenye kambi la vijana? Vijana walioko hata Simanjiro. Simanjiro mnaendaga kwenye kambi? Kwa koa, wangapi walishafika kwa koa? Ya angalau Landanai, wale vijana walioenda camp waliwahi kwenda hata sio mwaka jana au mwaka juzi au mwaka ngapi? Na nyie ni conference hii hii. Na nyie ni vijana wa conference hii hii. Naomba kanisa na wazee wa kanisa tunapoenda kambi, hata kama hawaendi wote, si angalau hawapatikani kwamba ninyi, kwani kweli ninyi ndio mwenye matatizo kuliko. Kwa hiyo unapewa, unakuwa na njozi kwamba mwaka huu wataenda vijana 20. Hata kama itakuwaje, unapanga, wanaweza kaenda 10. Kwenye taarifa ukasoma kwamba tulidhamiria kwamba waende 20, lakini juhudi zote na msukumo tulifanikiwa kwenda 15. Hii ndio inakutengenezea kutoa taarifa. Njozi, mwelekeo. Njozi huleta mwelekeo. Njozi huleta matumaini. Yaani ukiwa na njozi unaweza ukajenga gorofa kabla hujajenga. Yaani unaiona kabisa, unaona na barabara ya kuingilia, unaona na mahali fulani, sebule unaiona, mpaka choo unaona, na kule jikoni unaona kabla hujajenga. Kwa hiyo hata unapookota mawe kuanza ujenzi, unatembelea njozi kwamba nilitaka vyumba vitatu, usijenge kimoja. Nataka nyumba yenye sura fulani, sio sura hii. Yale yote yanatokana na dhamiri ya mhusika kudhamiria kwamba nataka kitu cha aina gani. Vinginevyo utaishi nyumba za kupanga, vinginevyo utajenga nyumba, baadaye unaweza kuongeza kiraka, unaongezea kiraka, unajazia jazia, kwa sababu hukuwa na mpangilio na njozi inayokupa dhamiri ya kufanya jambo fulani. Tunapofanya mambo ya kiroho kanisani, dhamiria kuwa na mpango sawa na mipango inayopatikana katika shughuli zingine za kawaida za kimaisha. Hivyo nimesema mtu wa mwenye mafanikio, kiongozi mwenye mafanikio, nimesema awe na nini? Awe na nini? Awe na Ono au njozi, vyote unaweza ukaviweka pamoja. Uone ukiwa na ng'ombe wengi, utafanyaje? Utanunua au watazaliana? Utawaleaje? Lakini lengo nataka hawa mbuzi waongezeke. Ndivyo inavyokuwa hata kwa viongozi wa kanisa. Tunategemea ukuaji. Mwaka huu tulitoa zaka, jumla zaka shilingi milioni 1. Lakini mwaka huu unaoanza kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutahamasisha na kukumbushana na kuimarisha na kuwafanya watu wafanye kazi wapate hela, alafu tuwasukume kutoa zaka. Tunataka tufike milioni 2 mwaka huu. Ni malengo ambayo yanatokana na njozi unaotaka ifanyike. Pointi namba 2, Nehemia 1 mstari wa 4 mpaka wa 11. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 11. Haya, aliyepata anaweza akatusomea. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 11. Mpaka msome sasa, ina maana niko pawe. Mtu mwenye njozi, sifa za kiongozi mwenye mafanikio, aone mbele. Njozi ni mtu anayeona huko mbele. Mwamba kama huu anaona akitoboa huko anachokipata, anajua hapa kwamba kuna kitu ninachoweza kupokea. Nehemia sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 11.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Mstari wa 5, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pake nilipopachagua, ili kuliweka jina langu hapo. 10. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana, unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme.
Asante. Sifa za kiongozi mwenye mafanikio unaweza kunichukulia moja. Sifa ya namna gani? Nani anitajie? Maombi. Nashukuru kufunga na kuomba, lakini kwa ujumla tunaweza kuweka kwenye bracket, awe mtu wa maombi. E Mungu, naomba ukumbuke kwa ajili ya watu hawa, Ukumbuke kwa ajili ya jambo hili, ninaomba uwabariki na kuwasamehe watu hawa. Alafu na mimi mtumishi wako Bwana, naomba unijalie neema ili kusudi kushirikiana na watu hawa. Tena Mungu ujue kabisa kwamba mimi nilikuwa mnyweshaji tu, wala sina uwezo sana. Nikumbuke Baba, unipe uwezo wa kufanya jambo hili na jamii hii tuweze kusamehewa na kufanikiwa. Mtu wa maombi angeweza kusema kwamba mimi ndimi ninayefanya, mimi nafanya, lakini anasema Bwana unihurumie, nilikuwa mnyweshaji tu. Kiongozi wa maombi, mtu wa maombi. Nataka nikwambie, kama wewe ni kijana kwa sasa, tengeneza tabia ya kuwa na maombi katika maisha yako. Panga mipango yako, iombee, iweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mtu asiyeomba, mtu asiyekuwa na ratiba iliyo sahihi ya maombi, anaweza akabakia kuwa kama gari linalokwenda tena lisilokuwa na breki na lisilojulikana linaelekea wapi. Mtu wa maombi ni mtu ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu katika kufanikisha yale ambayo yako kwenye njozi, kwenye mwelekeo. Mtu asiyeomba ni sawasawa na mtu anayeendesha gari ambalo halina mafuta, litazimika tu, hutaenda safari ya mbali. Na ni aibu gari linalokwenda Dar es Salaam linaondoka hapa na mafuta yanaishia Simanjiro. Ulijipangaje? Mtu wa maombi ni mtu anayeweka mipango yake kisha anaikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Ni mtu ambaye anatambua uwezo wake, anautambua udhaifu wake na anatambua hitaji lake la kusaidiwa, akizingatia kwamba bila Mungu, Yohana anasema hatuwezi kufanya lolote. Hiyo ni katika kitabu cha Mathayo, Yohana sura ya 15, kisoma mstari wa kwanza kwenda wa 7 na kuendelea. Anasema baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu. Baba yangu ndiye mkulima, matawi yasiyozaa ndani ya mzabibu huyaondoa. Anasema tawi haliwezi kuzaa bila kuwa na mzabibu, shina lenyewe. Na hivyo pasipo mimi, Yesu Kristo anasema ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Na hivyo Mkristo yoyote, kiongozi wa kifamilia, kiongozi mwenye kutoa huduma katika jamii ya kikanisa, mwenye kutoa huduma, kiongozi wa kiroho ndani ya kanisa, ile njozi na mipango yako haiwezi ikafanikiwa endapo hujaisalimisha mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Utalalamika kila mwaka, hali ni ngumu, mambo ni magumu, hii idara ni ngumu sana, haiwezekani. Mpaka mwaka unaisha unakabidhi kitu kigumu kwamba haiwezekani, hii idara ni ngumu. We mwagilia maji. Kwa hiyo mtu wa maombi, tena maombi ya dhati na kuchambua vitu unavyotaka Mungu akusaidie. Jiombee wewe mwenyewe, ombea kazi yako uliyoipanga, ombea wale ambao huenda watawajibika pamoja na wewe, kwa maana ya viongozi ambao tunawajibika pamoja. Jambo la tatu, Joshua 1 mstari wa 7 na wa 8. Joshua 1 mstari wa 7 na wa 8. Joshua 1 mstari wa 7 na wa 8. Namba 1, mtu wa mafanikio nimesema awe mtu wa kiroho, mwenye maono ya kiroho. Mtu mwenye maono ya kiroho. Namba 2 nimesema awe mtu wa maombi. Namba 3, nisomee Joshua 1 mstari wa 7 na wa 8.
Anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, Upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositari sana.
Asante sana. Asante. Ametaja vitu vingi hapo katikati, unaweza ukaviunganisha unganisha vikatosha. Utastawi sana. Ndipo yani hayo aliyotaja huko nyuma, neno hili lisitoke kinywani mwako, ukatii, ukafanye sawa na Mungu anavyotaka. Uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa ushujaa, moyo wa utii, ukafanye kwa bidii yote niliyokuelekeza, ndipo utakapofanikiwa na kusitawi. Kwa hiyo unaweza ukaandika vingi hapo, awe mnyenyekevu na mtii kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sehemu ni point niliyoandika hapo, japokuwa zipo zilizochanganyika hapo kadhalika. Kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye maombi, kiongozi mnyenyekevu, kiongozi mtii, kiongozi shujaa. Uwe na moyo wa ushujaa, ujasiri, ndio maana ushujaa pia. Uwe na moyo wa ujasiri, mtu anayedhubutu kujaribu kufanya, anayedhubutu, shujaa, mtu anayedhubutu, mwenye ujasiri wa kujaribu kupanga jambo la kufanya. Kwa naangalia mazingira haya nasema wakati mwingine kuna wakati kambi hili tutalihamisha lisogee pembeni pale. Sasa si ndio njozi ya kwangu kwamba halitakaa tena hapa, maana watoto wako hapo ndani. Sitatoka hapa, tutaliweka pale pembeni pale. Ndio njozi yangu kwa nitakapokuwa kiongozi wa hili kanisa, mimi nitakuwa ndio mzee wa kanisa wakati huo, nitalisogeza pale. Alafu hiyo mawe tutayapasua pasua, ile barabara ipandie kule pembeni kule, iende huko juu huko. Alafu mawe mengine tutapanga kidogo hivi tutaweka. Yaani unakuwa na kitu unachoangalia ramani ya hapa kanisani unaitengeneza kana kwamba ni ya kwako. Haya mawe tukiyapasua hapa tunapanga hivi, tunapaka chokaa, tunapeleka hivi. Alafu kisima kitasogezwa pale karibu na bomba, tutachimba kisima cha ubatizo na ndio kitakachohifadhia maji ya huduma mbalimbali za usafi na nini. Nafikiri mmenielewa. Kwa hiyo unakuwa na mawazo ya kuona kwamba mwaka huu niliopewa nitarekebisha hiki, tutarekebisha. Sio kwamba nitarekebisha, japokuwa kweli unaweza kusema nitarekebisha, hutafanya mwenyewe. Ni mpango ulionao ili kusudi ukileta kwenye baraza la kanisa unasema kwamba ninatarajia tufanye hiki na hiki na hiki, wanapitisha, mnatengeneza bajeti, yakipatikana kidogo ule ukuta, jamani tuanze na huu hapa kwa sababu ikibomoka kanisa tutakuwa kazi ngumu, tumalize. Haya, kazi ya kupasua mawe tutajitolea. Kila aliyepewa idara kanisani na ambaye hakudhubutu kudhamiria kufanya kitu, hata mwaka huu mwezi wa 12 kama sio mwezi wa 11 utakuwa unakabidhi hewa. Kile kile ulichopokea ndio hicho hicho unakabidhi. Nimalizie kwa sifa nyingine. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari ule wa 3, wa 4 na hadi wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 7. Joshua anaambiwa uwe na moyo wa ushujaa, maana wewe ndio utakayewavusha wana wa Israeli katika mto huu. Wakati Musa anamwachia Joshua kazi, anamwambia Musa, si unajua tulikotoka, sasa jipe moyo, wewe ndiwe ambaye utawavusha wana wa Israeli. Joshua anatiwa moyo, awe na moyo wa ushujaa, unyenyekevu. Nisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka ule wa 7.
Anasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, Hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahili yote.
Haya, hapa tuna pointi moja tu iliyochanganya, ameongeza mambo mengi, mengi kadhaa. Kiongozi mwenye mafanikio awe na upendo, awe na tabia ya upendo. Yaani unao na sura na tabia ya upendo kwa yale mambo unayoyafanya. Asante. Ninawatakia baraka tele katika shughuli za kiuongozi ndani ya kanisa, shughuli za uongozi ndani ya jamii unaoishi, shughuli za uongozi katika familia zenu. Hebu zijengeni miguuni pa Yesu, tuone kama Mungu hataikuza familia yako, hatakuza shughuli zako binafsi au shughuli za kijamii, na kulifanya kanisa la kiroho likue na kufikia vilele vya mafanikio ambayo Mungu anakusudia tuyafikie. Ninawatakia baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Endapo katika mazungumzo haya huenda kuna mahali sijagusa, basi tuombe Mungu atupe mwaka kesho tuje tumalizie sehemu iliyobaki tena kwenye kambi lijalo. Ikiwa kuna mahali ambapo utakuwa umekwazika, labda kusema mzee amekuingilia na mimi nikapiga msumari au kitu chochote ambacho hukwenda vizuri, naomba Roho wa Mungu aendelee kutufundisha, maana kumalizika kwa kambi sio mwisho wa mafundisho na semina za viongozi makanisani, bali ni chachu ya kutufanya tuingie katika mwaka mwingine tena tukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na tukiwa na semina zinazotukuza. Bwana awe pamoja nasi sote kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Mungu Baba, wabariki wanakambi pamoja na wageni wa kambi hili la Ndanai. Tusaidie ndani yetu tuwe na tabia ya kiuongozi yenye kufanikiwa, tukiwa tunaongeza juhudi zetu kwa kushikamanisha na wewe katika maombi, katika njozi, katika kumtegemea Mwenyezi Mungu na hata katika upendo ambao tunapaswa kuwa nao ili kusudi tufikie ufanisi wa mafanikio na kustawi katika kazi yako. Mbariki kila mmoja, bariki viongozi wa kanisa, bariki mchungaji wa kanisa kwa maana ya mtaa, bariki wazee wa kanisa walioko within ndani ya viongozi wa washiriki wa kanisa mahalia, na bariki viongozi waliotawanyika sehemu mbalimbali, ili kusudi hata kama ni kwa mbali na kwa karibu, nia yetu iwe ni kuinua kanisa lako, kuinua jina lako. Na Bwana ulisema kwamba tukikuinua juu wewe, nawe utatuvuta karibu nawe. Tutendee hivyo kwa mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amina.